Taarifa kutoka maeneo tofauti. Wakazi wa kaunti ya Lamu wamelalamikia kukadiria hasara kubwa baada ya kukosa soko la maembe. Kulingana na wakazi hao wakiongozwa na Emmanuel Wanyoike, wakulima wa maembe kaunti ya Lamu wanalazimika kutupa matunda hayo sababu ya kukosa soko. Wakulima hao wanailaumu serikali kwa kukosa kuwekeza katika ujenzi wa viwanda katika kaunti ya Lamu ili wapate soko la zao hilo. Aidha, wanaishinikiza serikali kuweka mpango wa kuwekeza katika ujenzi wa viwanda katika kaunti hiyo na kaunti jirani ili wapate soko la kuuza matunda hayo na mazao mengine siku za usoni.
So ni kuharibika na haribika, na hii ni kuharibu uchumi, kwa sababu hii ndio uchumi wetu wa kuinua kaunti yetu na nchi yetu pamoja. So ninauliza, tungekuwa na kiwanda na tutengenezewe kiwanda ili vitu kama hivi visiwe vinapotea bure. Sisi tunajitahidi kujituma, kuingia shambani, kupanda, kuitengeneza ili kusudi izae, lakini baada ya kuzaa watu wote wanayo, na Mungu anasaidia inazaa zaidi, lakini hakuna mahali kwa kwenda. So nguvu yetu inakuwa imeishia hapo na tunabaki bila.
Kuwa kitu ambayo wananchi wa hapa Lamu wanahitaji ni viwanda. Viwanda moja, viwanda mbili, viwanda tatu ndio zitakayotoa ajira, ndio zitakayowezesha wazazi wetu kusomesha wananchi, watoto wao katika mashule na katika kukuza kaunti yetu ya Lamu.